Dangu Mary,
Ndio kaka.
wewe ni mdogo sana. Hii dunia huijui. Mimi unavyoniona hapa nilipotoka, yaani huko nilipotoka, nimekutana na vitu vizito. Nimekutana na mambo ambayo sijawahi kuyashuhudia hivi kwa macho yangu tangu nizaliwe.
Mambo gani?
Yaani kiufupi nimekutana na mauzauza. Nimetoka kwa mkubwa kule. Sawa? Huwezi amini, nimekutana na kitoto cha jini hivi titi for tati kwa macho yangu. Nimekutana na kitoto cha jini, na ningekuwa mwepesi saa hizi ningekuwa tunazungumzia mambo mengine.
Jini?
Nakwambiaje? Yaani pale blaza anaishi na kitoto cha jini.
Toka lini blaza kafanya hivyo?
Kwa sababu yalionikuta ni mazito. Mimi nimebeba mtoto nimekaa naye ofisini kwangu, kaniambia si mshike mtoto wangu, baadaye si nakuja kumchukua. Weza amini, namchukua yule mtoto nampeleka nyumbani, nimeshika mgomba.
Ah, unamsingizia kaka yule mtoto. Si kaokotwa juzi yule mtoto kaka?
Kaokotwa?
Kaokotwa kaka.
Nisikilize. Tena nakupa siri za ndani. Yawezekana yule blaza mshirikina. Mimi siamini kama zile mali kazipata kihalali.
Kwa nini?
Sisi wengine tunaonekana wavivu tufanye kazi, kumbe mwenzetu kapita shortcut. Lile jini anaishi nalo na lile jini ndio ambalo linampa hela.
Kwa nini? Ah. Utajiri wa blaza yako sema upate toka muda na yule mtoto amempata juzi juzi tu hapa.
Wewe sasa nahisi kama hatuelewani.
Hapana, sikuamini hata kidogo.
Wewe nahisi hatuelewani.
Kaka hawezi kufanya hivyo. Lile ni jasho lake kaka ujue. Kwa nini usifanye kazi na wewe? Unataka kudandia mgongo wa mwenzio? Wewe, jishike mtoto wa kiume, fanya kazi upate jasho lako. Kwa nini umsingizie kaka maneno kama hayo?
Kumbe wote wale wale.
Na mtoto kaokotwa juzi tu. Na utajiri kwa nao toka muda. Afu leo unasema kaka ni mchawi. Anatumia yule mtoto kupata hela. Wewe, muogope Mungu.
Kumbe wewe nahisi hatuelewani.
Wewe unavuta kaka. Unavuta. Unavuta bangi kabisa.
Ah, kwa unaona bangi hizi?
Bangi kabisa hizo umevuta mjani wewe.
Okay.
Na njaa inachangia, umekula kwanza?
Sasa mimi nahisi mimi na wewe tumeshindwa kuelewana. Sasa nakwambiaje? Mimi nitamtafuta kaka mkubwa, mimi na yeye tukae chini tuzungumze. Akishindwa kunielewa, mimi najivua katika ukoo.
Wewe ni uvivu kaka, fanya kazi.
Mimi naenda ba. Mambo yasiwe mengi.
Muone. Mtoto mdogo leo kubwa kwa shetani.
Unaona? Hatuelewani.
Alo hapo kaka hatuna hapo.
Mwana mchawi, umekuwa mkaidi sana. Kila maagizo tunayokupa unashindwa kuyatekeleza. Sasa basi, leo nimekuja kwa mara ya mwisho. Tulikuagiza uchukue unyayo na haujauchukua. Sasa leo tumekuja kwa mara ya mwisho. Uko chini ya miguu yake. Naomba uchukue huo unyayo na utuletee.
Ah, karibu sana mdogo wangu.
Asante kaka.
Nashukuru wewe kutembelea kidogo leo unikumbuka.
Asante kaka. Vipi na mtoto mpaka sasa hivi? Yupo yuko wapi?
Ah, ndio hivyo. Kwenye hii dunia kuna milima na mabonde. Kwa hiyo unapoona mtu anaamua kuondoka nyumbani kwake na kwenda anapopajua mwenyewe, jambo la kushukuru tu Mungu. Kubwa ni afya, uzima, niko salama, jambo la kushukuru Mungu hivyo. Huyo kwa namuoma kidogo hapa sasa hivi, nimempeleka kliniki. Sasa hivi amekula ameshiba hapa, amepumzika kama unavyomuona hapa.
Toka saa ngapi au toka lini?
Ah, shazoea siku ya tatu leo.
Siku ya tatu unabaki na mtoto hivi, unamlisha mwenyewe, unamuogesha.
Tufanyaje sasa? Wewe
Na kazini hujaenda mpaka sasa hivi.
kazi sienda.
Au kule umemwacha nani?
Akuli imefunga. Mtoto alikuwa anaumwa asubuhi, nimempeleka kliniki. Rudi sasa hivi hapa kwa malaria. Sasa hivi unaona kidogo afadhali. Kameza dawa yuko afadhali kidogo.
Maskini, anaonekana amepoa. Kwa nini hivi anakuwa mkatili hivyo, mtoto mdogo kama huyo anakuachia wewe? Kama hivyo umeshinda hapa kazini hujaenda. Kwa nini anakuwa hivyo jamani, anakosa hata moyo wa huruma.
Ndio hivyo, binadamu hatufanani. Kwa hiyo kinachotakiwa kikubwa tu hapa ni uzima. Hapa sasa hivi baada ya kwenda hospitalini kanywa kala chakula kashiba vizuri. Hapa kikubwa mimi niandae hapa niende kazini sasa. Kwa hiyo mimi naomba nikuache ni kuache niende kazini.
Hapana, yeye amezidi sasa. Staili hiyo kabisa, na wateja hakuulizi chochote.
Sawa tena mimi najali ya kwamba tutauza wateja bwana.
Hata kama jamani. Katoto kadogo hivi jamani, na hivi kanaumwa malaria hivyo. Unaenda nako kazini kweli kaka? Leo mimi huo moyo sina.
Ndio hivyo, wewe unaweza kusema wewe, lakini watu kuna watu wanaoa watoto wao, watu wao mpaka wazazi wao.
Yeye amezidi sasa. Katoto kazuri hivyo unacheza nako jamani, kamekula. Sasa yeye anapata wapi huo ujasiri wa kukuachia wewe hivyo?
Nzuri sana. Basi ndugu wangu, sasa fanya kitu kimoja. Oh, sorry.
Maskini.
Fanya kitu kimoja. Yaani mlaze huyu, mimi nataka niondoke. Yaani nikamlaze kidogo nijiandae niende zangu kazini.
Sawa kaka. Mimi nitakusubiri tu, maana sina kazi leo.
Au hebu sawa, mshike, au mshikie, mshike kidogo.
Hivi kweli mtoto ni mchawi? Mbona sioni ishara zozote zinazoashiria kwamba ni mchawi wala ni jini? Mbona mimi naona yupo sawa tu jamani. Hapana. Nahisi blaza atakuwa amechanganyikiwa. Au bange ndio zimeshaanza kumchanganya.
Niambie mdogo wangu. Umeniambia funga duka haraka, funga duka haraka, twende twende. Hebu umenitsua sana. Hebu nieleze kuna changamoto gani? Mimi naleta mafichoni kama huku. Hii sio sehemu kwa mtu kama mimi. Huku sehemu gani unaleta huku?
Unajua blaza, yalonikuta ni mazito. Mimi sijaribu sehemu yoyote, lakini ili jambo ambalo nimekuitia hapa ni zaidi ya msiba. Unajua mimi kitu ambacho nimekutana nacho tangu nizaliwe, tangu nimeumbwa na haya macho yangu ya nyama, sijawahi kushuhudia. Ndio nimekuja kukishuhudia tena nyumbani kwako. Sawa?
Nataka unieleze kifupi kwa sababu niache ofisi. Nataka uniambie kama kuna msiba niambie. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Kuna msiba niambie tumalize, ujue msiba huu unakuaje, tunamaliza. Masuala ya kuzungusha zungusha huko huko sitaki. Hebu nieleze kifupi nimalize nirudi ofisini.
Aha. Labda tu nikwambie, pale kwako wewe pamoja na yule mtoto kuna siri gani ambayo mnaificha hamtaki kusema?
Unajua bwa mdogo, unataka unirudishe kule nilikotoka. Mke wangu mimi alianza chokochoko kama hizo hizo. Mtoto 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 ameenda amerudi, mwisho siku kakimbia nyumbani kwangu. Sasa isiye kawa wewe huko alikwenda mmekutana na kuanza kutengeneza majungu na figisu ili muondoe mtoto pale nyumbani. Sasa nikwambie kitu bwa mdogo. Kuhusiana na wewe mtoto, kama ndio kilikuleta kwangu hapa, kuhusiana na wewe mtoto, iwe mwanzo na mwisho. Kumleta nyumbani kwangu imekuwa gumzo kubwa kwa mke wangu. Nafikiri hizi ni tekniki anatumia ili kumfukuza, kumuondosha mtoto nyumbani kwangu mimi. Sasa kama mke wangu baada ya kukimbia ameungana ili muweze kumuondosha mtoto pale nyumbani kwangu, andika mmeumia. Na kama huna lingine zaidi ya hilo, nikafungua ofisi yangu mimi. Sitaki mambo puuzi mimi. Dogo, sitaki mambo puuzi. Swala wewe mtoto sio imeenda imerudi, achana nalo. Mke wangu alitafuta chokochoko namna kuondoka pale nyumbani kwangu, alitumia tekniki ya mtoto na kaondoka. Sasa wewe ndugu yangu, kama unaleta ujinga upuuzi wa shemeji yako uliofanya, utaniondokea na nitakufuta hata urafiki. Uache kunitembelea kabisa nyumbani kwangu na usije nyumbani kwangu. Na ninapozungumza hapa sasa hivi, Halima yuko nyumbani hapo, yuko mtoto. Leo kaniambia bwana mwache mtoto nenda kazini. Nimetoka kazini sasa hivi. Yuko nyumbani kwa Halima hapo. Hakuna changamoto yote.
Hata ukifika nyumbani kwangu unamkuta Halima hapo.
Ama kweli usiolijua ni kama usiku wa kiza. Na kweli kikulacho kinguoni mwako. Blaza, anayekutafuna anayekumaliza katika maisha yako unaishi naye mule ndani. Mimi nimekwambia na kufikishia taarifa. Kama unanikataa kidesign hiyo, sawa? Lakini mimi na imani wewe blaza ni mshirikina na wewe ushirikina unaujua. Ndio maana nimekufikishia hizi habari, unajifanya unanikataa. Yule mtoto ni jini. Wewe unaishi na jini pale.
Kwa mimi mshirikina.
Wewe ni mshirikina bwana.
Kwa mdogo fanyeni kazi. Unajua mara nyingi mkiona mtu kidogo mambo yake yamekuwa yameinuka kidogo, maana mimi sio kwa ameinuka kidogo tu, mnaanza kusema ushirikina. Tafuteni kazi, naomba utafute kazi. Kama una lingine kufanya, tafuta kazi.
Ah, kwa mimi sina kazi.
Tafuta kazi. Tena siku nyingine usilete upuuzi kama huo. Nitakupiga ngumi. Nitakupiga ngumi nyingi sana.
Sawa.
Pumbavu wewe.
Huyu mshirikina. Huyu mshirikina. Mimi sinakwambia. Huyu mshirikina na ushirikina wake huyu anataka kututoa sadaka. Nakwambiaje mimi sifiki ya sawa sawa.
Umeona mtoto yule? Umeona dudu yule? Dudu. Dudu. Eh! Wewe vipi blaza? Mbona unachungulia kama mwizi? Nini?
Blaza yupo?
Mbona unachungulia kwanza hivyo? Blaza nini?
Wewe mbona una mdomo?
Ndio nini?
Hebu nyamaza kwanza. Unajua mimi kilichonileta hapa nini? Alafu ukiwa unaongea na mimi, ako katoto, hebu kapeleke huko kwanza.
Huyu ni mtoto ana shida gani mpaka namweke huku?
Kasogeze huko huyo mtoto mtu mzima. Wewe unajua balaa lake huyo.
Ah, nimemweka. Alikuwa anasemaje?
Kapeleke huko bwana.
Akaa huku mwanangu.
Katoto kajitu kazima.
Ulikuwa unasemaje?
Sasa mimi shida yangu nilikuwa namtaka blaza.
Blaza hayupo.
Hayupo?
Eh.
Basi baridi. Haina noma.
Ulikuwa shida gani kwani?
Hamna shida.
Wewe uko sawa kwani?
Vipi lakini wewe? Akusumbui wewe?
Anisumbui.
Akusumbui?
Wewe ndio unamsikia mpaka asumbue. Umeona sasa kwanza hapo. Ah, ndio mbembeleze, ndio mbembeleze sasa.
Akusumbui wewe?
Mtoto katulia zake na kuja anachunga chunga kama jambazi. Vipi sasa? Ah, muone kwanza kofia lile.
We mama ana nywele zako kama Jumo, nisikilize.
Kwenda bwana. Ah.
Mimi nimekuja kumuulizia blaza kama hayupo basi.
Kuja siku hizi. Sasa uchungulia hivyo.
Basi bwana.
Mbwa wewe.
Oe Mlamu. Unakaa ndani umekuwa utumbo ndugu yangu. Oe Mlamu. Kwa kukaa ndani huyu bwana. Oe Mlamu.
Ila kimeuma. Mlamu.
Vipi?
Safi, kwani vipi?
Kwema ndugu yangu?
Ah, ni kwema, sijui huko utokako ndugu yangu.
Uko salama. Mbona hivyo tena msibani kichwani?
Ah, kawaida, si unajua tena mambo ya kijeshi haya.
Ah.
Eh bwana.
Ndugu yangu wakati nagonga nilijua hata nagonga ngoma.
Ah.
Unaotosi kama wa mtoto.
Ah. Sasa twende katika mada iliyokuleta saizi, maana jua ni kali sana.
Wewe unafiki utaacha lini? Ah, usicheke. Mimi niko serious. Sawa? Wewe unafiki utaacha lini? Wewe mimi nimekwambia Mlamu yule Kidawa mimi namtaka.
Wewe
Sikiliza kwa makini. Nasikia wewe umeenda kumwambia yule mwanamke kwamba mimi naumwa. Mimi nina ngoma ili anikatae.
sasa mimi nimwambia nini Kidawa?
Huo ni unafiki. Umeenda kupeleka habari za kinafiki kwamba eti sijui mimi nina ngoma, sio wewe. Ah.
Mlamu, mimi nikajua mambo ya comedy umeshaacha au mambo ya kutaka kunitania tania umeshaacha, lakini bado unaendeleza. Sikiliza bwana Mlamu, mimi kweli nilikutana na ule mchumba. Baada ya kukutana naye tukapiga piga story, mimi nikamdokezea yule bwana nimpiga ngoma.
Ah. Hapo Mlamu naye sasa. Wewe unanyooka bwana.
Bwana.
Sasa Mlamu, tuachane na hayo. Hicho sio kilichonileta hapa. Sawa?
Ndio
Mlamu, mimi na wewe tumetoka mbali.
sana Mlamu.
Mlamu, mimi na wewe ni kama ndugu.
Yaani ni ndugu.
Sawa? Sasa mimi kuna jambo linanipa mashaka.
Ni jambo gani hilo Mlamu?
Hivi kuna siri gani hapa katikati baina ya dada yako pamoja na yule mtoto?
Kuna kitu gani?
Oya babu, sikiliza. Kuwa makini. Kuwa makini. Kama umekuja njoo na mambo yako. Masuala ya kuniletea mimi masuala ya kumuongelea ule mtoto na dada yangu sitaki kuvisikia. Sijui umenielewa? Babu, kama huna mada uondoke kwangu. Utoke kwangu. Ondoka kwangu.
Oya! Oya wewe!
Oya!
Mimi mwenyewe nimetoka Mirembe mzee. Nisikize kwa makini. Usinitishe mzee. Sawa? Mimi nimekuja hapa ili jambo ambalo tunalizungumzia ni msaada kwangu mimi pamoja na kwako wewe na kwa familia kiujumla. Sio, umenielewa? Wale pale wanakaa na kijini kitoto ndani. Wanasingizia kwamba sijui wamemwokota kwenye gari, sijui wamemwokota wapi. Hapana. Mimi shida iliyonikuta. Ungekuwa wewe saizi tumekuzika.
Umekuja kuchamba au umekuja tuongee tuweke masuala vizuri?
Kwanza unanikosea. Mimi siwezi kuchamba, mimi mtu mzima babu.
Wewe
Ushanielewa? Mimi nimekuja hapa mambo ya msingi nimekuletea. Kwani unashindwa kunielewa? Yule mtoto ni kijini kile kitoto. Mimi mwenzio yalionikuta, yangekukuta wewe, ungekufa vibaya. Ah! Hivi shemeji, una maana gani unakuja asubuhi katika ofisi yangu kwenye kibarua changu ambacho kinanipatia riziki, unanachia mtoto unasema unapeleka maji unarudi, alafu hurudi.
Hiyo ndo salamu shemeji.
Sio salamu SK. Sikiliza nikwambie shemeji, mimi sipendi hiyo tabia yako. Umekuja asubuhi umeniachia mtoto alafu umeondoka. Una maana gani? Ah, mimi siko sawa inaonekana. Shukrani ya punda si mateke. Shemeji, hebu nisikilize kwa makini, mambo yasiwe mengi. Shemeji, wewe kunificha mimi? Alafu shemeji, hivi wewe umeshindwa kuniambia mimi kwamba watoto wako mapacha? Wewe kunificha mimi?
Mapacha? Mapacha gani?
Watoto wako mapacha, wewe umekuja umeniachia mimi mmoja, alafu kumbe wewe una mwingine nyumbani umekaa naye unacheza naye, umeshindwa kuniambia mimi?
Mapacha?
Shemeji sikiliza, umeniachia mtoto mmoja mimi, mwingine kumbe upo naye hapo unacheza naye. Si huyu hapa mwingine umeniachia mimi. Mtume
Hicho ni cha mtoto bwana Mlamu. Yaliyonikuta mimi ni maswahaba, ni maswahibu makubwa. Yalikuwa hivi.
Hiyo kubwa hiyo. Ese. Sasa nisikilize kwa makini. Unajua kwa haya mazinzongo ambayo yanatokea kuna tatizo kubwa. Sawa. Sasa hapa cha msingi na cha sekondari inabidi mimi wewe nikupeleke kwa mganga, nikupeleke kwa sangoma.
Mlamu, mimi masuala ya waganga sasa hivi sitaki kuyasikia. Kwa sababu ya nimeshangaika sana kutafuta waganga. Kila swala tukitoka hapa tunaenda kwa mganga, hakuna kinachofanikiwa. Yaani ni sawasawa napoteza muda wangu bure. Sitaki kusikia habari za mganga hapa kwangu. Baba, kwa hapo utanisamehe.
Oya, nisikilize kwa makini mzee baba. Mimi mwenzio ushirikina nimeanza kitambo. Mimi nimeanza ushirikina kabla Kasimu hajawa mganga. Sawa. Kwa mganga hutaki kwenda kama jinsi ulivyoenda wewe. Kama mganga yupo huku, wewe inabidi uende huku. Mganga akiwa kusini, wewe nenda mashariki. Sasa chagua wewe nikupeleke lini kwa mganga.
Mimi kama huyo mganga yupo hata leo naomba tu nipeleke. Matatizo yashanifika shingoni.
Au sio?
Nipeleke hata sasa hivi nipeleke.
Sikiliza, tuondoke. Vaa shati. Au sivae shati, twende hivi hivi. Twende hivi hivi. Ili mganga ajue kabisa tuna matatizo.
Mwanangu mwana chura anatembea ukuta, mwana chura jamaa anatembea ukuta. Mwana dada, twende tena, twende mama, kamata huyo huyo huyo.
Mpo njiani. Nimejua shida yenu.
Sasa mimi mganga nataka nijazie nyama humo. Sawa? Huyu ndugu yangu huyu ana matatizo makubwa sana. Sawa? Yaani huwezi amini kule mtaani sasa hivi apakaliki apashikiki. Kule mtaani kuna kitoto kinatusumbua. Kitoto kidogo lakini kinasumbua.
Ndio.
Kinasumbua. Sasa mimi nimeamua nimlete ndugu yangu hapa nikiwa na uhakika wewe ndio mwisho wa matatizo. Ndugu yangu, huyu mganga muone hivi hivi. Noma huyu.
Wewe usiniambie.
Huyu ndo kati ya maji kwenye nazi. Huyu ndo kaiba viatu vya Mrisho Mpoto mpaka leo anatembea peku. Yaani zote sifa zake.
Afu ni mganga Tandale wanaonekana.
Huyu Tandale alikaa buza kidogo.
Ha? Wewe usiniambie.
Baba.
Sasa bwana mganga, mimi kama alivyosema hapo ndugu yangu, naomba msaada wako. Nipo chini ya miguu yako baba yangu. Mganga, nyumbani mimi silali kwa amani, sili kwa raha, chakula hakinitui, eh? Sipati choo kwa amani kabisa. Mimi naomba unisaidie matatizo yangu, na endapo ukafanikisha kunitatulia haya matatizo, nitakupa chochote baba unachokitaka. Kuwa huru.
Mganga, yani huyu chochote anakupa. Huyu sio mchoyo huyu.
Kweli? Kweli utanipa?
Baba, ukifanikiwa tu kumaliza kazi, mimi nitakupa tu.
Kweli kijana?
Nitakupa.
Wewe si unaona nilikwambia mimi Mlamu? Huyu sio mtoto. Mtoto gani anamkia? Huyu mtoto mjusi.
Ni mjusi.
Sasa mganga sikiliza. Mganga hapo wewe chinja, ua, maliza kabisa. Inawezekana mtoto mdogo akatusumbua sisi watu wazima.
Kwa mtoto mwenyewe yupo vipi?
Yaani yule mtoto mganga, uwezi amini hakana miguu wala hakaongei. Lakini hapo mtaani hapakaliki. Anasumbua vibaya mno. Sasa mganga, wewe maliza jambo, sitaki uchelewe.
Ni kweli mganga. Mimi sina mambo mengi ya kusema. Mimi sio mwongeaji. Na kuomba tu nisaidie matatizo yangu hayo yakiisha. Huyo mtoto ukakamata, ukanyonga, ukatupa huko nyuma ya pazia, mimi nitakupa.
Mtoto mwenyewe yupo kama hivi?
Kesi ishakuwa ngumu sasa.
Yala.